Pande ujana wote uzee. Haja kuishi jana hakuna kazi. Jana historia, leo zawadi, kesho maono.
Mchungaji mstaafu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Mchungaji Richard Hananja amewataka wazazi kuwafundisha watoto namna ya kuishi maisha ya kufanya kazi, kwani bila kufanya hivyo ni kuandaa kizazi chenye watoto tegemezi. Mchungaji Hananja amesema hayo wakati wa mahafali ya 5 ya wanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya The Glory alipoalikwa kuwa mgeni wa heshima katika mahafali hayo, huku akiitaka jamii kutengeneza kizazi chenye bidii ya kufanya kazi bila kuwa tegemezi.
Kizazi cha leo, kizazi kigumu kimezaa kizazi legelege. Lazima tuwatie moyo, na kazi ina faida. Kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 23 Biblia inasema katika kila kazi mna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Hata wewe ndugu mtangazaji, katika kazi ndogo hii Mungu atakubariki siku moja. Yesu alimwambia Petro, shusha nyavu, akumwambia shusha mikono. Angeshusha mikono angepata samaki wanne tu. Shusha wavu. Unataka watu wakusaidie, una wavu. Unaenda kuombewa upate mali, una wavu. Huna hata genge, unapata wapi vitu? Hakuna vitu vya miujiza. Tunafanya kazi. Kwa hiyo nimefurahishwa na jambo la kazi. Tumeona mboga mboga, sukuma wiki, tumeona kuku wakifugwa kwa wingi. Kwa hiyo katika akili ya watoto wanajifundisha kwamba pamoja na elimu napaswa kufanya kazi.
Meneja wa shule ya The Glory Matthew Alex anasema shule ya The Glory imekuwa ikifundisha masomo ya darasani na shughuli za mikono, ikiwa ni kutekeleza maboresho ya serikali ya mtaala wa elimu sanjari na kuandaa wanafunzi kujitegemea mara baada ya kuhitimu masomo yao.
Serikali inatekeleza sasa hivi mtaala ulioboreshwa ambao kwa Kiingereza unaitwa Competence Based Curriculum. Ndani ya mtaala ule wanafunzi wanatakiwa wajengewe uwezo zaidi wa kufikiri na kufanya vitu kwa mikono yao, kwa maana activities nyingi kuliko nadharia. Hicho ndicho ambacho tunakifanya hapa The Glory. Kama umetembea kwenye eneo la shule, umeona tuna ufugaji hapa hapa, tuna kilimo cha mboga mboga hapa hapa, tuna jiko la kuoka mikate kwa kutumia teknolojia rahisi hapa hapa. Lakini watoto hao wanafanya kazi nyingi sana za mikono, ikiwepo usafi wa kwao wenyewe, usafi wa nguo zao, mabwenini kwao, madarasani kwao, na shughuli zingine ambazo bado zinaendelea hapa, maonyesho ya kimasomo kwenye masomo mbalimbali ya kisayansi, hisabati, Kiingereza, Kiswahili na masomo mengine mengi.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Hezron Vumba anasema mafanikio makubwa katika shule hiyo yanatokana na ushirikiano baina ya walimu, wazazi na wanafunzi, huku mchungaji wa shule hiyo Mchungaji Hope Kitomo akieleza namna wanafunzi wanavyotakiwa kupata elimu na mafunzo kwa vitendo.
Dunia ya sasa inatutaka tufanye hivyo, kwamba lazima tuandae watoto vijana ambao watakuwa wanajitegemea kwa maisha yao ya baadaye. Kama ambavyo umeona kule chini tumekuwa tumefungua, kuna bustani, watoto wanafundishwa namna ya kulima ile bustani, lakini pia kuna ufugaji wa kuku, kuna kuoka mikate, watoto huwa wanafundishwa. Lakini kwa nini tunafanya hivyo? Ni dunia ndivyo inavyotutaka kwamba twende huko. Lakini pia mtaala kiujumla ndivyo unavyotaka kwamba tuwafundishe watoto hizo kazi za mikono.
Tunawalea kuanzia utendaji wao wa kazi, tunawalea katika namna ya kujikita kuishi na wenzao katika upendo, katika jamii. Anapotoka mahali hapa, mtoto anakuwa na confidence, anaweza kufanya chochote, anaweza kutenda chochote ambacho kiko mbele yake.